Lina fadhaa libabaishie, jua limepinda, ametoka kwenye nidhamu. Na ukiliona janaume goegoi, lataka likitiwa kwa mbati lilichangamshwa. Sasa teja alipita akaona watu hula na ndo zimebakia mwisho mwisho, akaona hapa sasa mimi mpaka nipige kata funua mambo sijui ule kwa sunna kwa zandazi tatu sitoshiba. Akalishika tonge lile la kisawasawa, na kuna watu mashallah aweza akatia tonge chakula cha chakuliwa mara tano mara saba nane, akapiga mara mbili tu. Shika lile tonge sasa akalitia mdomoni, kumbe kuna yai na moto. Sasa liko mdomoni lile yai. Sasa matozi mtoka, jamaa umuuliza vipi, mbona alia? Sema umekumbuka mchume alipata tabu. Alitolewa Maka akaenda Madina, miskini mchume wetu. Kumbe ni yai la mchoma ndani kwa ndani. Mwanamke anapokuwa na hasira ni kama chai moto, ukiiacha ikipoa utainwa fresh, mtasikilizana. Lakini ukiwa wasema pale pale wewe na wewe urarue, hamtoafikiana. Kuadhini si sunna mwanamke kuadhini. Mwanamke ameondoshewa hata akiswali msikitini, imamu anaposema walallalin, ni wanawake nisikie jana hiki ami la taratibu, si yako hiyo nini. Hifadhan ala sauti, sauti ya mwanamke ikiwa ni sauti ya kike lazima itakushtua shtua wewe mwanamume. Unapo wewe ukaona mimi mwanamke anaweza kutia na story hata sina lolote. Huna lolote kwa sababu wewe si lolote. Lakini ikiwa wewe ni lolote, lazima sauti ya mwanamke ikupeleke peleke. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hakukataza wanawake wasizungumze, lakini aliwapa kwa condition, fala takhdha'na bilqawli, ukizungumza usijiachie achie. Yaani kuna wanawake bana, wewe ukimuuliza salamu alaykum atakujibu kwa mahadhi, aivute aikokote. Ya akhi, salamu alaykum, salam, vipi hali? Alhamdulillah. We nani? We mtoka nani? Lakini we muulize yule mwanamke asiokuwa na haya, mimi hunijui, mimi maarufu, mimi najulikana. Akhi, atakuletea tarehe kuanzia Nabii Allah Nuh mpaka leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika hatuna budi kutoa shukrani kwa walopanga mambo kama haya. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, na Mwenyezi Mungu awazidishie himma na hamu katika kuitumikia dini. Kadhalika kushukuriwa wale ambao kwamba ni sababu ya kuweza haya yanayofanyika katika msikiti kama hunu yaendelee, sawa ni kwa kuhudhuria kwenu au kuwafikishia kwenye mitandao, kuwafikishia ambao kwamba hawakuweza kuhudhuria katika msikiti kama hunu. Kila mmoja Mwenyezi Mungu atamlipa kwa nia yake insha Allahu Taala. Ndugu zangu, mada yangu ni almar'atu fil Islam, mwanamke katika Uislamu. Kwa nini tumzungumze mwanamke mbele ya wanaume? Si mwanamke si ukazungumze kwa wanawake, kwani sisi wanawake? Lakini sisi ni Waislamu.
Maadamu sisi ni Waislamu, sisi ni lazima tumuelewe huyu mwanamke kama sisi Waislamu, kwa sababu tutofautiana kimtazamo juu ya mwanamke. Siku moja kuna kijana alikuwa yuko mbele za wanawake, akayasema maneno kama haya: bwana, hawa wanawake ni kama viatu, ukipata saizi yoyote wewe badilisha, pata saizi ya kutosha wewe badilisha tu. Kwa sababu yeye aliyanena maneno kama haya kuona ana haki ya kuzungumza jambo lolote. Wanawake walikasirika sana, wakawa wakali sana, lakini kuna mzee ana akili, ana busara, ana ufahamu uliokuwa mpana, akasema ana haki huyu kijana kusema maneno kama haya. Likazidi kuwaudhi wanawake, ah, tena wewe mzee wa msapoti. Akasema yeye amejifanya ni mguu na akaona mguu hauhitaji ila kiatu. Mguu na wahitaji nini? Ule wae kwenda kwa fundi kama shona ya kanzu nzuri ya miguuni, ha? Kiatu, miguu hupambwa na kiatu tu basi. Sasa yeye amejiona yeye mzima ni mguu, yeye hahitaji hao kiatu. Lakini mwanamke ni taji. Unapopata lile taji linaokutosha kichwani utalieka. Unaona, sasa huyu amejiweka yeye ni kichwa, na kichwa ndio kila kitu. Manake leo hakuna hata mmoja mwenye akili akaambiwa bwana na jambazi, chagua moja katika mawili, ima nikukate miguu ama nikukate kichwa, utachagua nini? Sema ukinikata miguu nitatembea vipi? Basi takuwa hata utembee bila kichwa, ndo hapo utajua umuhimu wa kichwa. Sasa ule upeo na upana wa kufahamu ndo inakufanya wewe umuweke kwenye position yule mwanamke, na hakujapatikana katika dini zozote zilizotangulia dini ambayo kwamba ilimthamini mwanamke kama dini ya Uislamu, wala mila yoyote kama mila ya Kiislamu. Sheikh Muhammad Said Ramadhan al-Buti rahmatullahi alayhi ana kitabu amekitunga, aelezea marahili ya namna gani watu waliishi na mwanamke na vipi Uislamu ukaja kuishi na mwanamke. Hana nyanja ila ameizungumzia inaofungamana na mwanamke. Na kadhalika hakujapatikana kitabu kiloteremshwa kutokamana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimemzungumza kwa upana mwanamke, bal kikataja majina yanayofungamana na mwanamke yote utayapata yamo ndani ya Qur'ani, ikiwa ni mraa, ikiwa ni nisa, ikiwa ni zauja, kila jina ambalo kwamba latumika kuitwa mwanamke utalipata ndani ya Qur'ani kwa wingi sana. Kwa nini? Kwa sababu ni kiumbe ataka azungumziwe kwa mapana na marefu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alielezea hali tu ya waloishi katika zama za kabla nubuwa, kabla ya utumi kuja. Mtume yuko sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini yuko kama Muhammad, bado hajawa mtumi. Akatwambia, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Ilikuwa hali ni wakati mtu anapoambiwa kwamba wewe mkeo amezaa baby girl, na ndiyo mpaka leo kuna baadhi ya nchi hawaruhusu kabisa tahdidul janin, Kwenda kuangalia mtoto, kumfanyia sijui anazitaje zile, wenda akapigwa CT scan, sijui ndo nini, kutaka kujua mtoto ni mume ni mke. Akiwa ni mume, hata nitakwenda kununua nguo kabisa. Yaani akizaliwa huyo kijana atakwenda skuli moja kwa moja. Wakakataza kwa mambo mawili. Kwanza, kwa athari ambayo kwamba ile mashini ya mdhuru yule mtoto hajakuwa na kabilia kupambana na zile mashini. Pili, kwa athari ambayo kwamba iko katika hizo nchi, wakati anapokuwa mtu anajua kwamba mtoto ni mbeu ya kike, anaweza kununua dawa akaitoa ile mimba. Tatu, kutomfanya wale wazazi kuishi na saikolojia ya kukubali matokeo. Tahadhari, wakati mke wako amepata ujauzito akakwambia, mume wangu watamani tuzae mtoto gani? Na mwambie natamani tuzae mtoto awe ni manufaa kwa dini yetu na kwetu sisi. Basi ogopa kusema nimechoka na midume, nataka mwanamke. Utakupata mwanamke akukome hapa. Au la, wakati unapokwenda kufanya hizo CT scan, wewe watamani mwanamume, ukiisha kuambiwa ni mwanamke, haya kheri inshallah, utakuwa huna tena hamu naye, ni kukubali matokeo tu kwamba atakayekuja ni mwanamume na mimi nilikuwa natamani mwanamke. Unakaa sasa mnyonge. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda, husiri ule uso wake hauna tena bashasha kwa ile habari aliopewa ambayo kwamba haipendezi ya kumpata mwanamke. Lakini hali kama hini Uislamu ukaja ukabadilisha, ikajalia hakuna mwanamke anayebaraka zaidi katika ndoa kama yule anayekufungulia mtoto wa kike mwanzo. Ikawa yule anayezaa mtoto, yani ukimuoa mwanamke, sijasema wale ambao kwamba walozaa wa kiume, kina sisi tuliozaliwa mwanzo wanaume, mama zetu hawana baraka, amekwambia baraka zaidi. Na hii ilikuja nkubadilisha saikolojia, tutamani ukioa tu ili wewe uwe na baraka na mkeo mupate baby girl. Kubadilisha ile saikolojia iliyokuwekwa kwamba yatawara min alqaum, mtu akijificha min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, niishi naye tu basi hivyo hivyo, mnyonge, huna raha. Kama hali ya mtu leo huku kwetu anapozaa mtoto akawa ni abnormal, au akazaa mtoto ambaye kwamba ni hawa kiwete, kipofu, wanaitwaje? Ha? Walemavu, disabled, wao wataka enabled. Ingawa wenzetu kule Ulaya ukipata hao ni zare, tandika ulale, wale wazao matongo, ziwete, ziguru, kwao kule ni tete. Hiyo tete ni tete, manake ni hot cake. Huku kwetu kasema mimi mwenyewe haya, mwenyewe kwenda kazini, mambo kazi. Haya, sasa mmekuwa na mzigo hono, Mungu ameniletea. La, hakuna kinacholetwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila kina kheri yake ndani. Mwanamke si tu kwamba alikichukiwa na kuzikwa, na yule anayeponyoka akapata opportunity akawa hai, alikinyanyaswa katika haki zote. Kwa ufupi, Haki ya pesa, mwanamke alikuwa hana haki mali. Hakuna mwanamke mwenye mali, ye utawaliwa yeye, je mali yake. Haki ya kurithi, ye hurithiwa yeye. Yani mwanamke ilikuwa mtu akifa akiacha ng'ombe au ngamia, nauliza na, ameacha na nini? Na mke basi sema ngamia watatu, mwanamke mmoja, plus hiyo. Yani mwanamke miskini hupigwa plus ima na hutegemea sasa bahati yako wewe mwanamke. Kama kuna ng'ombe nne na mwanamke mmoja, hugawanywa kwenye mirathi hayo. Subhanallah. Kama kondoo wewe na bahati yako. Asa saa nyingine uambia amekufa ameata kuku watatu na mwanamke mmoja. La ilaha illallah. Sio kwa yeye ana haki na yeye apate, la, yeye pia hafai kupata. Ye anarithiwa yeye haswa. Tena wale wenye kurithi wanakuja wanachagua, wanasema kakangu au mdogo wangu alikuwa na mboko yangu, mimi sitaki ng'ombe, nataka huyu ng'ombe wa miguu miwili. Ona hali ilivyokuwa. Uislamu ukaja ukaondosha hali kama hini. Kadhalika ilikuwa mwanamke hana haki ya kutoa maoni au mapendekezo, hawezi kuchagua. Yani mwanamke katika jamii hana nafasi, yeye angojewe ni kutolewe tu, ni hukumu gani, ni maelezo gani ayafuate. La, Uislamu ukaja ukasema haya mambo hayatofaa, haya mambo si sawa. Ndugu zangu, hakuna kitu chatakiwa mtu akifurahie kama unapojua position yako kwa Mola wako. Kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi al-Qudsi hiyo. Jibril alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, Khadija huyo, yani nana Khadija yuaja, amejifinika, amebeba na chombo, yuwakuletea chakula. Akija mpe salamu kutoka kwa assalamu. Yani kuna salamu zatoka kwa Mwenyezi Mungu zimeletwa kwako wewe, umpe nana Khadija, umwambie nana Khadija, Mungu akusalimia na mimi pia nami nisalimie. Ikiwa mtu salimiwa na Mungu, na mimi ngoja na mimi niingie ndani na mimi nimsalimie asalimiwa na Mungu. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia nyumba peponi, la sakhaba fihi wala taab, kuna kelele, hakuna shida, hakuna dhiki, hakuna presha, hakuna stress. Ushawahi kuona nyumba hiyo hapa duniani? Hakuna. Manake wewe kaa nyumba yoyote, kwanza ukiona nyumba ina mlinzi, hiyo ndio ina stress zaidi hiyo. Kukaa na wewe walindwa ni stress. Hakuna stress kama kukaa wewe walindwa. Manake lau ukaja ukaambiwa mlinzi amekufa, mama yangu, mama yangu, mama yangu, walikuwa wanitaka mimi hawa. Lakini hakuna kulinda. Ukiambia jirani amekufa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, miskini miskini, Mungu atamrahamu, makini wewe. Lakini wewe sasa ulindwa, ukija tu kaambia mlinzi amechinjwa, hapa katiki tena hapa, unaona stress ya? Wewe ukimwona mtu ulindwa, jua ana stress. Hakuna maisha ya raha kama maisha wewe hulindwi. Yaani wewe watembea, mtu akikuita utazunguka, naam, lakini ukiona walindwa ukasikia mtu akuita Izzuddin, hebu angalia nani wewe, hamu tayari. Lakini wewe watamani kuitwa, na ukiitwa una raha.
Hii hadithi tafsiri yake tumeielewa kwamba Jibrili amekuja amwambia Mtume swalla sallam, Sayyidatina Khadija hoyo yuwaje, Khadija hoyo yuwaje, akuletea chakula. Na natamani ukienda Maka uende ukaangalia ile sehemu Sayyidatina Khadija alikenda akipeleka chakula kumpelekea Mtume wakati alipokuwa kwenye ghari Hira, ndo utajua kwamba huyu Sayyidatina Khadija ana haki kuletewa salamu. Ni mbali hiyo sehemu, akitoka nyumbani anapokaa Maka mpaka huku kwa miguu, wakati huo ni pori lile, akimpelekea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam chakula. Tumefahamu? Lakini nini maana ya hii hadithi? Ni mfano, sio hakika. Nataka tu kukupa mfano. Anapokuja gavana akasema natoka State House bana, rais amsalimia fulani, watu wote fulani bwana, rais amjua bwana, kumbe amemtumia salamu ani, si ndio? Leo maisha ya leo, ukiongozi yoyote au tajiri yoyote ambaye ni tajiri kama hastahiki kuitwa tajiri, anapotabasamu tu na wewe anaposmile, watu wote fulani bwana, angalia yule tajiri bwana, kumbe bwana msalimia kwa furaha bwana, unajua fulani yule Mwenyezi Mungu hakumpiga tochi, amempiga jua. Kuna mwangazo ule wa tochi ni mdogo, kuna wengine Mungu huwapiga jua, mwangazo wa jua. Ya ule ameshatoboa, amesalimiwa bwana na fulani bwana. Yani kila mwanadamu apenda anapojijua kwamba yeye yuko karibu na yule anayejulikana, ni kiongozi, ni tajiri, ni shekhe, ni yule ambaye kwamba watu wapenda kuwa karibu na yeye. Na kullu hizbin bima ladayhim farihun, ingawa watu si hamu mno kuwa karibu na mashekhe. Takupa nini nawe shekhe, mfatiha tupu, watu wataka rutuba. Sasa fikiria ndugu yangu, salamu hazijawahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ukaambia msalimie mwanamume fulani, zilitoka kwa Mwenyezi Mungu, mpeni salamu nani? Mwanamke. Huyo Nana Khadija alikuwa aishi vipi, furaha kiasi gani ya baada ya kuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna Jibrili amekuja, hana lilomleta, si kwa kuna sura imeteremka, si kuna hukumu ya kisharia imeletwa. Jibrili teremka ukanitolee salamu tu kwa ule Khadija, kwa mwanamke. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba mwenye akili atakakipiganie sana, namna gani na mimi nitaweza kupata ukuruba, ima wa kuletewa salamu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kuletewa salamu na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke Mwenyezi Mungu alimjalia kuna huququ taklif na huququ tashrif. Kuna haki za kuwa wewe watakikana ufanye, kuna na majukumu yatakiwa wewe uyatende, kuna malipo. Ndio unapofanya utalipwa. Katika Uislamu hakuna kwamba magharibi ya mwanamume na mwanamke ni tofauti, kwamba isha ya mwanamume na mwanamke ni tofauti, Ramadhani ya mwanamume na mwanamke ni tofauti. La, hakuna. Kuna kitu katika Qur'ani, katika Uislamu chaitwa almusawa, usawa baina ya mwanamume na mwanamke katika kukalifishwa. Kukalifishwa kwamba mwanamume ametakiwa afunge na mwanamke atakiwa afunge kama anavyofunga mwanamume. Hakuna wewe mwanamke, basi wewe mwanamke kwa sababu utataka na kupika, funga Mpaka saa 9 tu tosha. Vile vile. Na yale yaliyoamrishwa ndani ya kufunga yameamrishwa kwa sote, mume na mke. Na yale yaliyokatazwa katika kufunga tumekatazwa sote, mke na mume. Kadhalika ukija katika swala. Kwa hiyo masala yanayofungamana na kukalifishwa na sharia tuko sawa sisi na wanawake. Kadhalika masala ya at-tashrif, kwamba man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, ni sawa sawa. Mwanamume akitoa sadaka na mwanamke akitoa sadaka, hakuna thawabu ya mwanamke inakuja less than mwanamume. Hii ndio yaitwa almusawa fi taklifi wa tashrif. Ama musawa kwamba mwanamume na mwanamke ni sawa sawa katika kila jambo, hili haliko katika Uislamu, wala haliukubali Uislamu, wala wasokuwa Waislamu pia wamekuja kulithibitisha leo katika kitabu kizuri kimetungwa na Mfaransa kwa kupitia aya walaisa dhakaru kal untha, mwanamume na mwanamke wako tofauti totally kisaikolojia, biolojia. Yamfurahishao mwanamke sio yamfurahishao mwanamume, yamuudhio mwanamke sio yanaomuudhi mwanamume. Wanawake ni watu penda penda ngoma ngoma, penda kudekadeka. Utasikia mtu mwingine lile janaume lena halieleweki like kama jike jike. Unaona? Yani kibaiolojia Mwenyezi Mungu hajamjalia mwanamume na mwanamke wanafanana. Na juzi nilikuwa kuna nasikilizia baadhi ya wanasaikolojia wengine wakizungumzia masala haya. Kuna daktari mmoja asema alienda uzunguni, ni kutoka Kuwait, wa kike. Alikuwa na mwenzake kwenye ndege wakiyazungumza kwamba kwa nini lakini Uislamu utofautishe baina mwanamume na mwanamke? Akamwambia ni swala nitakujibu tukifika. Walipofika kwenye nyumba walokwenda, kukawa kuna matatizo ya internet. Wana matatizo, unajua siku hizi mtu akiingia kwenye nyumba haulizi kibla ni wapi, uliza wifi wapi. Mwanzo ni lazima ujue wifi kabla hujajua jiko, pengine hata choni. Utafikiria atajisaidia kwenye hiyo wifi, au atatafuta Google ndio imwambie kisha choni huku. Lakini mwanzo ya kitu cha kwanza atakachokijua nini? Ni wifi. Yule akamwambia kuna meza hapo, ukiivuta chini kuna waya mtaupachika, ina sehemu yake, basi mtapata wifi. Asema tukashika meza mimi na ule mwenzangu, ikatushinda, ikabidi tumuite, njoo tusaidie. Asema akaja yeye peke yake, akaishika ile meza, akainua, akaiweka kando, akamwambia boss, darasa nini tofauti ya sisi wanawake na wawili hatukuweza kufanya kazi ya mwanamume mmoja, ikutoshe. Walaisa dhakaru. Angalia, yeye hakutuambia sisi basi na nyinyi saidiane, aondokeni. Shika meza, akaivuta, pachika waya, akarudisha, tumieni. Akamwambia Mungu ametaka kutupa jibu kwa haraka ule unauliza mimi kwamba kwa nini Uislamu watofautisha katika baadhi ya nyanja baina ya mwanamke na mwanamume. Ambia kwa sababu haya. Na ndio Mwenyezi Mungu kaona katika Qur'ani aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal-laili idha yaghsha wan nahari idha tajalla. Hapa ametaja usiku na mchana, kisha akataja wama khalaqa dhakara, lakini lengo ni hili, inna sa'yakum, kila mmoja shatta, mambo yenu ni tofauti tofauti. Manake wanaume ni mchana fujo fujo, wanawake ni usiku tulia. Ukiliona jana ike lina fadhali babaishie, jua limepinda, ametoka kwenye nidhamu. Na ukiliona janaume goegoi, lataka likitiwa kwa mbati lilichangamshwa. Mungu asema walaili idha yaghsha, Usiku unapofinika, manake usiku kazi yake ni kukupa peace of mind. Wanahari, mtana unapotoka ili ufanye haraka ni mwanamume. Sasa mwanamume aende mbio, kisha sehemu ya kutulia kwa nani? Mwanamke, kwa sababu yeye mwenyewe mwanamke ametulia. Na ndio Mwenyezi Mungu akasemaje, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu. Kwa nini ile utulivu hakuambia nyinyi wanawake muolewe na wanaume, mutulizwe na wanaume? Mwanamke hatulizwi na mwanamume, mwanamume ndo hutulizwa, kwa sababu faqidu shay'i la yuti, asonacho hatoi. We huwezi kutoa usokuwa nacho, ukitoacho lazima ulikuwa nacho. Mwenyezi Mungu hajatupa sisi utulivu wa kumtuliza mwenzetu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.